Sisi kama viongozi wa dini tumeamriwa katika maandiko yote kwamba tuombee viongozi, wafalme, na tukiombea wafalme tunatambua kabisa ya kwamba kunahitajika amani ya nchi, utulivu, upendano, ambao vitu ndivyo muhimu sana katika nchi. Tumeona sisi kama viongozi wa kidini sasa tumekusanyika pamoja, tukaona ni vizuri tufanye kongamano hili maalum kipindi hiki ili kwamba tuombee taifa letu, na tumeona mambo ambayo yanatendeka sasa hivi mazuri, na mama ameonyesha kuna lugha anasema kwamba amepiga mwingi, amepiga mwingi kweli kweli, kwa sababu kuna mambo mengi tunaona yanatendeka, na tumeona kwamba ni vizuri kwamba tukusanyike, na ndio maana tumewaita hapa, na tuna kongamano tunaitegemea lifanyike. Watu wameshafika katika jiji la Mbeya na wanaendelea kufika.
Toka amechukua uongozi mama, kwanza kabisa ameyaendeleza yale ambayo Mheshimiwa Magufuli aliyaacha, ameendeleza kwa kiwango cha upeo wa juu kabisa. Na si hilo tu, pili, ameanzisha mengine mapya ambayo ameyafanya kwa ufanisi mkubwa. Sasa kama mambo hayo yanafanyika hivyo, mambo hayo yanafanyika kwa mtu ambaye kwanza hakutarajia kwamba atakuwa kiongozi, jambo limetokea ghafla kwa nchi ambayo haikutarajia yale ambayo mabadiliko ambayo yalitokea ya uongozi wa juu, lakini yamefanyika kwa kiwango ambacho mama anakifanya. Hakuna shaka yoyote, ni lazima tujielekeze kwa Mungu kuweza kumshukuru sana kwa hayo aliyoyafanya na anayoyafanya, na tujielekeze kwa Mungu kwamba maombi yetu ambayo tulikuwa tukiyafanya siku zote, siku zote sisi viongozi wa dini tunaiombea nchi. Baada ya tukio la mpendwa wetu John Magufuli, rais wetu, kuondoka, tulifanya dua nyingi kuomba, lakini sasa katika maombi yetu tunaona kwamba kuna majibu toka kwa Mungu. Kuna majibu kwa sababu hali inavyokwenda, yale ambayo mama anayafanya ni dhahiri kwamba Mungu anapokea maombi yetu, anapokea dua zetu. Si muda mrefu Afrika imemtunuku nishani kubwa ya juu kabisa katika mambo ya miundombinu. Benki ya Maendeleo ya Afrika, African Development Bank, imemtunuku mama kwa namna ambavyo nchi yetu imekuwa na mitandao mikubwa ya miundombinu ya barabara. Ni mafanikio ambayo nchi nyingi za Kiafrika hazina, lakini sisi tunayo hayo.
Kongamano la kesho tulipokee kwa moyo wa dhati na tulitoe kwa imani kabisa, kwa sababu tunahitaji kweli kuomba kwa Mwenyezi Mungu nchi yetu iendelee kufanya vizuri. Tunahitaji sana. Nguvu zetu wenyewe hatuwezi. Wapo wengine kama sisi, lakini wanatamani tulivyo, basi tuendelee kuomba, na ndio maana tumekusanyika kwa lengo hilo. Pia tunaombea viongozi, kwa sababu mara nyingi mambo huharibika viongozi wanaposhindwa kufanya kazi yao vizuri. Na kila mara viongozi wanaposhindwa kufanya kazi yao vizuri, watu wasio na hatia ndio wanaoumia zaidi. Wadogo wadogo wasio na utetezi ndio wanaoumia zaidi. Sasa katika hali hiyo tunahitaji sana nguvu za kimungu ili sisi viongozi tutumie kwa hofu ya Mungu mamlaka na madaraka tunayopewa, ili machozi ya wanyonge yasitugeukie kuwa laana. Ndio maana tunahitaji kuomba sana Mwenyezi Mungu atuepushe tusiingie katika laana hiyo, katika hali hiyo ya kupata matatizo kwa sababu tu viongozi wameshindwa. Lazima tuombe. Katika maandiko Bwana Yesu alisema matatizo mengine hayatoki hivi bila kuomba, lazima kuomba sana na kufunga. Ndio maana sisi viongozi wa dini tunajua tuna wajibu wa kuongoza watu kuomba, ndio maana tunaona tunafanya jambo hilo muhimu. Tunapopongeza tunakiri kwamba tuna macho, tuna masikio, na hivyo tunashuhudia kwamba tumeyaona mazuri, tumeyaona yakitendeka. Na kwa kweli tunapompongeza mtu au tunapomshukuru mtu, ndani yake tunampongeza na kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila mwanadamu.
Viongozi wetu wa juu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wameshikamana pamoja wao kwanza. Wao wameshikamana vizuri katika kuitafutia Tanzania maendeleo, na imani yao kwamba kama hakuna amani hakuna maendeleo. Kwa hivyo bila shaka jambo la kwanza ambalo amelitilia umuhimu wa kwanza ni amani.
Amani yetu ikiendelea vizuri, ikidumu, wanaimani kwamba maendeleo kuyafikia ni mara moja. Mifano imeshatajwa hapa, hatua ambazo tumekwenda kwa kipindi kifupi tu cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa yale aliyoyaacha marehemu Dr. Magufuli anayaendeleza, ameanzisha mapya, na hayo mapya ni mengi sana ambayo tayari yameshapiga hatua. Sasa hili ni dalili tosha ya kwamba amani, amani, umoja, umoja, upendo na mshikamano. Hili niseme sisi wa Tanzania hatuna budi kulishika kwa mikono miwili, kushikamana na viongozi wetu ili kuliendeleza. Baadaye tutapata maendeleo ya ghafla. Jambo la pili ni wasisitizo wa Tanzania wenzangu, tuwaombee dua viongozi wetu. Na hili vile vile Dr. Magufuli alilitilia mkazo. Alituambia kila mmoja na imani yake aiombee amani Tanzania, awaombee viongozi, tuwaombee sote kwa pamoja. Sasa ukichanganya na haya maendeleo ambayo tumeyapata hivi sasa, hatuna budi tuombe zaidi na zaidi, kila mmoja kwa imani yake awaombe ili tuweze kufikia maendeleo.